Kuna huyu dada anaitwa Daphne na huyu mdogo wake anaitwa Phoebe. Hawa ni mtu na dada yake kabisa, ila wazazi wao walishafariki muda kidogo. Kwa hiyo majukumu yote kama kumwangalia Phoebe yapo kwa Daphne. Leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Phoebe. Daphne akajibanabana hizo hizo hela za kulenga kwa manati, akamtoa mdogo wake out kidogo, akawa na mpambo umekuwa sasa hivi umeshakuwa mdada mkubwa na nini, ila dogo mwenyewe sasa anagubu kishenzi yani. Hivi huwezi kuniacha nikaenjoy hichi chakula eh? Unataka kinikabe eti eh? Si hivyo mdogo wangu, nakuuliza umejisikiaje kuwa sehemu nzuri kama hii kwenye siku yako hii ya kuzaliwa? Hey, eti kanileta sehemu nzuri. Kwa hiyo sehemu zote kama bichi, makumbusho, umeamua kunileta kwenye kamgawa ka bei ya chini kama aka. Hivi unajua nimekusanya shilingi ngapi wewe kukuleta hapa? Ehe, niambie umekusanya shilingi ngapi? Nimeweka naira 10,000. Akamcheka kinoma. Kwa hiyo naira 10,000 unataka kunisema nayo sasa hivi eh? Hiyo hela ni kubwa sana ukichanganya na maisha yao yalivyo. Lakini ni vile tu dogo hana shukrani kabisa. Mara kuna mshikaji akaja pale akajitambulisha anaitwa Peter. Na kiukweli kavutiwa sana na Daphne. Phoebe akamcheka tena na huyo jamaa, umesemaje? Eti kavutiwa na Daphne. Jamaa akamuuliza naweza kupata namba zako? Daphne akajibu bila shaka, unaweza ukazipata. Kakaangu nenda kajifunze. Ngoja nikwambie kitu kuhusu huyo dada yangu. Yeye hatoi mapenzi bure bure, sawa bana? Kama Peter kumuelewa anachomaanisha vile, akamwambia anachomaanisha ni kwamba anauza mwili wake kila siku ili kupata hela. Upo mzee? Peter akaamua kuondoka tu baada ya kuyasikia hayo. Daphne alichukia kinomo naambiwa, akataka hadi kumpiga. Yaani Phoebe alikuwa hana shukrani kabisa. Sister kajitahidi kampeleka out, cha ajabu kaambuliwa kudhalilishwa tu. Na huyo ni ndugu yake kabisa wa kuzaliwa toka nitoke. Lakini kwa nini anamdharau kama hivyo? Au labda pengine sister anajiuza kwa ajili ya kupata hela. Yote hayo ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho mwa huu mzigo unaitwa Sister Sister. Sister kaukunja kinoma, hata kama anafanya hiyo kazi, lakini anafanya kwa ajili yake ili aende shule na pia apate mahitaji yote muhimu. Akamuuliza kwa nini umenidhalilisha vile mbele za watu? Nimekudhalilisha kivipi kwani? Kwa hiyo kusema ukweli imekuwa kosa. Wewe si unajiuza ili upate hela? Ingekuwa nadanganya ungenilaumu, lakini ukweli ndio huo, wewe ni malaya. Oya, empozi kwanza. Ndugu mpenzi mtazamaji, naombeni radhi kwa maneno ambayo nitakwenda kuyasema hapa. Ni makali kidogo, ndio maana nimetoa angalizo mapema kabisa. Okay, tunaweza kuendelea. Dada akamwambia usiniite tena kama hivyo Phoebe. Nisikuite vipi kwani? Kukuita malaya au funga mdomo? Kampiga kofi la nguvu pale. Au umenipiga mimi kwa sababu nimesema ukweli. Wewe ni malaya, malaya, utanifanya nini kwani? Kunipiga au kuniua? Na nitasema kila siku wewe ni malaya. Maskini we, dada akaamua kuondoka pale. Huyu Phoebe ana rafiki yake anaitwa Juni. Leo ametoka shuleni na alikuwa anatamani kuja kumtembelea nyumbani kwao. Akataka kuingia ndani akatambulishwa kwa dada yake. Akamuuliza kwa dada yupi eti? Si dada yako? Hivi unajua una bahati sana kuwa na aina ya dada kama huyo. Hivi we Juni, ehe, huna kazi za kufanya huko kwenu? Ndio maana una kazi ya kuzunguka ovyo na kutaka kutembelea majumbani kwa watu. Yaani ungekuwa na kazi za kufanya usingeanza kuzunguka na kutaka kwenda kujizururisha kwa watu. Juni mwenyewe akashangaa, Phoebe kawa mkali sana baada ya kutaka kwenda kumuona dada yake. Tena akamwambia kama unataka kuja kwetu njoo kwa ajili ya kusoma, lakini si kwa ajili ya kumuona dada yangu. Kama ni hivyo hakikisha ukanyagishe miguu yako tena kwetu. Akamtimua pale, kila mtu afuate ya kwake. Phoebe akiwa anajisomea usiku, mara sister akamletea wali maharage pale. Maharage tena na leo? Kila siku ndo tunayala, huwezi kubadilisha chakula. Sister akamwambia mudu hicho kwa sasa hivi hali ni ngumu sana, lakini kuna vyakula vingi supermarket na sina hela ya kwenda kununua huko supermarket. Hii kazi mpya niliyopata ni mpaka mwisho wa mwezi ndo nalipwa. Subiri, kwa hiyo unataka kuniambia nitakula maharage mpaka huu mwezi uishe? Ndiyo. Kwa nini sasa umeacha kazi ya kujiuza? At least ulikuwa unakuja na hela kila asubuhi. Sister akajibu ilikuwa inamlazimu tu kwa kuwa alikuwa hana kazi ya kufanya. Sasa hivi kapata kazi, hana haja ya kwenda tena kule kujiuza. Ni bora urudi kule, maana siwezi kula maharage kila siku. Daphne akamwambia kwamba kama huwezi kula, we acha tu. Njaa ikikukamata vizuri utakula tu. Hichi ndicho ninachomudu kwa sasa hivi. Sister alivyotoka, Phoebe sijui nini kilimpeleka kwenye kabati kule, akakuta kuna bunda moja nono sana la hela. Akashangaa, huyu dada si alisema hana hela? Kumbe ni mbinafsi na pia anajitengea hela zake pembeni ale taratibu. Na kisha mimi ananiambia ni ile maharage. Akatenga nusu ya ile hela kisha akaificha kwenye mfuko wake, huku anajisemea mwenyewe wataonyeshana umwamba. Kwa hiyo unataka kwenda kufanya nini sasa? Nikaongee nao chochote uendelee na masomo. Chochote? Ndiyo, chochote. Kwa hiyo nataka kwenda kulala na walimu wangu. Unasemaje wewe? Ndiyo, kwani si huo unajiuza wewe? Kama umemaliza wanaume wote huko mtaani, tafadhali usiende kulala na walimu wangu. Aisee, dada aliumia kinoma yani. Huyu dogo anamchukuliaje lakini? Dada kuyasikiliza maneno ya mdogo wake wala nini, bali alienda shuleni na baada ya muda akarudi nyumbani. Akamwambia kesho utarudi shuleni kuendelea na masomo. Nishaongea na principal na kakubali. Kirahisi kama hivyo. Ndiyo, ni hivyo tu. Kwa hiyo unataka kuniambia umeenda shuleni ukamwambia principal ndugu yangu atakuja shuleni akakubali kama hivyo tu? Daphne akamjibu ndiyo, kwani cha ajabu nini hapo? Da, aisee.
Sikia, mimi ni ndugu yako, si ndio? Niambie umefanyaje? Mwanzo nilikuomba kabisa, tena nikasimama hapo usiende shuleni kuniaibisha, lakini bado umeenda. Unazungumzia nini wewe? Nazungumzia nini? Kwani unafanya nini ili uweze kuishi? Sister alimtundika kofi la nguvu pale. Unasemaje wewe? Kakanyanyuka kwa kiburi yako kakaondoka eneo husika. Akaenda nyumba ya jirani akawa analia sana. Yule jamaa aliyemwelekeza njia wakati uliopita akamuuliza shida nini na mbona unalia hovyo mtaani? Akajibu ni dada yake kamtimua nyumbani. Kwa nini akutimue? Hataki niende shule, kagoma kunilipia ada ili nisiende tena shuleni, na anasema kulipia ada ni upotezaji wa hela, shule haina maana. Michael akamwambia kwa nini dada yako anakuwa hivyo lakini? Twende nikaongee naye kwanza. Phoebe akagoma. Akasema kama akienda basi atampiga sana. Na kingine sio mtu wa kwanza kwenda, wameshaenda watu kibao kutaka kumtetea, lakini anaambuliaga tu kula kipigo. Kaongea uongo wa wazi wazi kabisa. Na pia kingine kashahakikisha hapa ndipo Michael huwa anaishi. Huku ndani Daphne akazifuma hela akiwa anakagua madaftari ya Phoebe. Na anakumbuka ndugu yake alikana kabisa ajui hela ziko wapi. Sasa akawa anashangaa hela zote hizi katoa wapi? Amekuja wangu wangu pale, akajua ehe, kesi ishakuwa kesi. Umetoa wapi hela zote hizi? Akasema alipewa na rafiki yake. Umepewa na rafiki? Nataka niende shuleni nikamjua huyo rafiki aliyekupa hizi hela. Phoebe, uliiba hizi hela kwangu. Hela ya ada yako mwenyewe ukaniibia kweli? Phoebe akajibu hajaiba, na kingine hizo hela akapewa na rafiki, rafiki wa mtaani wala sio shuleni. Sister akatoa kiatu pale kutaka kumpiga, kakatoka mbio. Tena amekimbilia huku kwa Michael na anamchomea dada yake, anasema kwamba kampiga kwa kuwa kaomba arudi shuleni, na kingine kamtimua kabisa nyumbani, kisa tu kaomba arudi shuleni. Jamaa akamwambia huo ni ukatili. Akamkaribisha kwanza pa kukaa pale, akasisitiza kwamba Phoebe ampeleke kwa huyo dada yake ili akaongee naye, ila Phoebe hilo analigomea kabisa, si anajua kabisa anaongea uongo hapo. Na kingine huyu mtoto ni mweu kinoma. Vipi kama huyu jamaa angekuwa mtu mbaya, si angekabaka hapo? Maana hawajuani kihivyo mpaka kumwamini kiasi kama hicho. Basi mpaka mida ya usiku jamaa akawa anamkurupua tena arudi nyumbani. Dada yake atakuwa na hofu sana juu yake. Akagoma akisema dada yake ana huruma na yeye, na kingine hawezi kuhofia kuhusu yeye, na kama akirudi basi atampiga, maana akamsingizia na kosa lingine eti ni mwizi. Maskini Daphne kamtafuta kila kona, kaamua tu kurudi nyumbani huku anajutia alichofanya. Lakini ya kufanya ubaya, alijaribu kumwonya ndugu yake kuhusu tabia ya wizi ili awe kwenye mstari unaofaa. Mpaka asubuhi Phoebe ndo anarudi nyumbani. Dada akamuuliza ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila kona ya mtaa. Akasema alilala mtaani, aliogopa kurudi nyumbani kwani angempiga. Akamwambia siwezi kukupiga dada yangu, unajua ninavyokupenda. Najua, ila pia nimechoka kula ugali maharage kila siku, ndio maana nikaiba vihela kidogo ndani nikijua unanidanganya. Kwa nini nidanganye kwako? Hela ni kwa ajili yako na ada yako pia. Kumbuka nimetoka kulipia kodi juzi tu. Hiyo ilobaki ndio ilikuwa ya ada yako, lakini pia uliiba. Basi kakaomba msamaha pale, ila msamaha wenyewe wa kinafiki, hajamaanisha kabisa msamaha wake. Leo mchana Daphne akiwa anapiga mizunguko yake hapa na pale, akakutana na Michael. Hawakai mbali sana, wamepakana kidogo tu, ila huyu Michael bado mgeni hapo mtaani. Akawa kaulizia sehemu moja hivi, akamwambia unaenda hivi, unakunja kushoto, unakunja kulia, unakuwa umefika. Ila jamaa kama hakuelewa vile, basi Phoebe akaona sio mbaya, akaamua kumpeleka moja kwa moja. Baada ya pale inaonekana walikuja kujuana zaidi, kwani hapo alikuwa anaongea na mama yake akimwambia kwamba anahisi kwa sasa hivi amepata mwanamke, mwanamke ambaye anahisi atakuja kuwa mke wake. Mama akamuuliza ushamwambia hisia zako? Akajibu hapana, bado mapema, ila ni mwanamke mzuri sana, jina lake anaitwa Daphne. Mama akamtakia baraka zake katika hilo. Washikaji leo wamepewa homework ya mathe inawapasua kichwa kinoma. Kila njia wanayotumia zinakuja movie za Mswahili tu. Pale pale akaingia Daphne. Juni akasimama kwa kumchangamkia akamwambia anaitwa Juni, rafiki yake na Phoebe. Oho, ni furaha yangu kukuona. Akamwambia nimesikia mengi sana kuhusu wewe dada Daphne. Walimu huwaga wanakuzungumzia kila mara kwamba kipindi wewe unasoma ulikuwa smart, mrembo, mwenye akili. Juni, unaongea sana. Dada akasema naenda mara moja kuandalia kinywaji. Phoebe akamvaa Juni kwa maneno makali pale. Kwa hiyo ukiona mtu huwezi kutuliza huo mdomo wako eti pa pa pa. Lakini nimefurahi kumuona. Umefurahi kumuona nani haswa? Yule ni msanii na kuuliza, au amekuwa Mswahili useme umemuona leo? Hilo likapita. Haya maswali ya Mathe yalivyokuwa magumu zaidi, Juni akamwambia ametupiga chenga vya kutosha. Unaonaje kama dada yako akitusaidia? Dada yangu atusaidie? Ndiyo, najua na uwezo wa kutusaidia. Akamwambia haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu nimesema haiwezekani. Kama hutaki mimi nitamuomba akirudi. Oya, toka kwetu. Toka kabla sijakutimua mwenyewe. Juni akaona sawa tu. Na kama ukija kutoka hapa, hakikisha sisi sio marafiki tena. Juni tena.
Junior akaona he, kwani urafiki unalazimishwa jamani? Huyu akabeba vitabu vyake safari. Siku zikawa zinazidi kusonga na leo Michael alikuwa anaongea na Daphne kwa simu na alikuwa anampigia story kuna mtoto uwaga anakuja nyumbani kwake na muda mwingine uwaga anakuja kulala kabisa. Shida ni kwamba dada yake anamnyanyasa na kumpiga sana, na kingine hataki kabisa aende shuleni, anataka awe mtoto wa mtaani. Daphne akamuuliza ni nani huyo mkatili kiasi hicho asiyejali damu yake mwenyewe? Mchizi akamjibu mimi mwenyewe simjui. Huyo mtoto kagoma kabisa kunipeleka kwa huyo dada yake. Sasa hapa naomba ukumbuke kwamba huyo anayeongelewa hapo ni Phoebe na huyo dada mbaya ni Daphne. Ndivyo Phoebe anavyomwongeleaga dada yake kwa Michael. Kwa hiyo hapa ni wote hawaelewi kinachoendelea. Katika story mchizi akamuuliza uwaga unaishi na nani na vipi kuhusu kazi yako? Daphne akajibu anaishi na ndugu yake na anampenda sana. Kingine hana kazi, kazunguka kuomba kazi, kila anapokwenda anaambiwa tutakupigia tu, lakini inaishiaga hivyo, hakunaga anayempigia. Akamuuliza mbona hukuniambia mapema? Yaani kipindi chote hicho hujawahi kuniambia. Naomba tukutane kesho tuongee zaidi kama utakuwa na muda vile. Wakapanga wataenda kula chakula cha mchana pamoja. Ile siku ikapita na inaonekana kweli walikuja kutoana out na nini, wakaenda kula hicho cha mchana na washasimuliana mengi tu. Akamwambia kuacha shule kwa ajili ya ndugu yako, si kila mtu anayeweza kujitoa kama hivyo. Kwa bahati mbaya Phoebe akawa kawaona pale. What, Uncle Michael anafanya nini kwetu? Tena yupo na dada yangu. Huku jamaa akamuuliza unaonaje kama ukirudi shuleni kuendelea kusoma, nitasimamia kila kitu. Dada akasema hapana, hataki kuwa mzigo kwa yoyote yule, anachotaka ni kazi tu ili aweze kuendesha maisha yake. Phoebe alijaa sumu kinoma, so poa yani, akaamua kuondoka pale. Michael naye akaahidi kumpambania Daphne apate kazi kwa njia yoyote ile, lakini pia akampa zawadi ampelekee ndugu yake, isije ikawa kamtoa dada mtu out alafu mdogo mtu asiambulie chochote. Basi wakaagana pale, kila mtu akapita kona yake. Kufika ndani, dada kweli akampa zawadi zake, akamwambia unaweza tu kuzihifadhi kwa ajili yako, mimi sihitaji hizo zawadi. Daphne akashangaa huyu ndugu yake kawaje, lakini na nini kinamsumbua haswa? Mpaka mida ya usiku mwingi eti hajalala, ni hasira zinamsumbua. Imekuwaje kajuana na Michael? Asubuhi mapema sana Daphne alikuwa ndo anaamka, lakini akashangaa kutoka kumuona mdogo wake. Akashangaa huyu mtoto kaenda wapi? Phoebe kakimbilia kwa Michael, tena ana ngeu kabisa. Sasa ilikuwaje? Kumbe aliamka usiku ule akaenda kuchukua kiatu, akaja nacho akiwa na hasira kinoma. Akajibamiza mwenyewe na hakupigwa na Daphne, lakini hapa anadai dada yake ndiye kampiga na hataki kabisa kumuona hapo nyumbani. Michael akamuuliza shida nini? Anadai sister hataki aende shuleni na kila akimwomba aende shuleni basi ndo hivyo anampiga, lakini alijibamiza mwenyewe, wala Daphne hakumpiga kabisa. Tena akapigilia msumari kwamba dada yake anakuaga kama mchawi, watu huaga wanamwamini kwa uongo wake. Anaomba Michael asije kumwamini kama watu wengine. Michael akasema hii imevuka mipaka, nipeleke nikaongee naye huyo dada yako, na kama akiendelea nitamripoti polisi. Unakumbuka kipindi cha nyuma Phoebe hakutaka kabisa dada yake ajuane na Michael, lakini leo kakubali kwa kuwa kapanga kuwagombanisha. Wakafika mpaka nyumbani. Mchizi akamuuliza una uhakika hapa ndo kwenu na Daphne ndo dada yako? Ndio, umejuaje jina lake? Daphne naye akachomoka huko akashangaa kumkuta mdogo wake na ngeu. Akamuuliza kimekukuta nini? Unaongeaje kama hujui kilichonitokea? Wewe si ndio ulinipiga? Dada akamuuliza lini na kivipi jamani? Akamgeukia Michael, nilikwambia lazima igize kama hajanipiga. Mchizi akaondoka pale. Akamuuliza wewe mtoto una shida gani? Huku Michael akaanza kujuta, kumbe alikuwa mpende mwanamke mkatili asiye na huruma hata kwa ndugu yake mwenyewe. Muda huo huku Daphne anamuuliza Phoebe kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini amtangazie ubaya kwa watu? Ila anafanya kama amsikii dada yake anayosema vile. Akamwambia nisikilize na lazima uniambie kwa nini umefanya hivyo. Mara akaingia Michael pale. Phoebe akapisha, sikashauwasha moto. Mchizi akaanza kumuuliza kwa hiyo nilivyokuwa nakwambia kuna mtu anamtesa ndugu yake na kila siku anampiga, kumbe ilikuwa ni wewe. Unawezaje kumfanyia ndugu yako wa damu kabisa? Dada anasema sijawahi kumpiga Phoebe, ni ndugu yangu na ni yeye tu aliyebaki sasa hivi. Funga mdomo wako, mimi sitoruhusu kamwe likaendelea jambo kama hili. Wakati mwingine ukanyanyua mkono wako kumnyanyasa huyu mtoto, nitakupeleka polisi. Huu ni unyanyasaji kabisa. Unajua mpaka dada anashindwa kujiamini eh? Au yeye ndo karukwa na akili? Mbona sijampiga kabisa? Akamrudia tena Phoebe, sasa hivi kawa mkali. Akamuuliza kimekutokea nini kwenye uso wako? Akasema nilianguka. Ulianguka na unatangaza kwa watu mimi ndo nimekupiga. Dada, unajua nimechoka, nilikuwa na siku mbaya sana leo. Lazima uniambie kilitokea nini kwenye uso wako. Si nimekuambia nilianguka au vipi? Akamuuliza sasa ulianguka, kwa nini useme mimi ndo nimekupiga? Lazima uongewe mtoto, na kama nisipoongea utanipiga. Aya, nipige basi, nipige nakwambia. Akampushi dada yake akaanguka na kuzima hapo hapo. Asivyokuwa na huruma, hajabaki kuangalia hali ya dada yake, akaamua kukimbia pale.
Amekuja kwa Michael kama kawaida, anasema dada yake kampiga sana kwa kuwa kaongea ukweli mbele yake na kaamua kumtimua nje usiku alale nje kama adhabu. Jamaa akaumizwa sana na hii story, akakabembeleza pale, ila hajajua toka katoto ndo kachawi kenyewe. Huku sister akaamka pale alipokuwa kaanguka na kuzima, yani katoka kwenye matatizo, anafungua mlango na kutana na polisi. Anatakiwa kufika kituoni kwa ajili ya kujibu maswali. Akauliza maswali gani? Akaambiwa kwa kumnyanyasa ndugu yake. Lo, jambo lile lishafika mpaka mikononi kwa polisi. Baada ya kutoka kituo cha polisi, alikuja moja kwa moja akanyosha mpaka kwa Michael. Anamtafuta ndugu yake na sio kwa ubaya, anataka ahakikishe tu yupo salama. Ila Michael akamtimua kwake akisema kwamba ataenda kujutia kwa makosa yake. Baadaye akarudi nyumbani, akamuuliza tu kwa upole, nilishawahi kukuumiza Phoebe? Nilishawahi kukuumiza au kukupiga kama unavyosema kwa watu? Kwa nini unanifanyia hivyo? Please, polisi washakwambia usiongee na mimi. Kwa hiyo kaa kimya. Sawa, niambie tu nishawahi kukuumiza. Ongea na mimi. Yaani nimekulea kwa upendo miaka yote hiyo. Leo unanitangazia ubaya kwa watu mpaka napelekwa polisi. Leo nataka uniambie yote. Kwa nini unafanya hivyo? Hey, utajiweka kwenye matatizo mengine Daphne. Niache peke yangu. Daphne, si ndio? Au sio jina lako hilo? Nimekuja kubadilisha nguo zangu niondoke. Sijaja kukaa hapa ujue. Sister akaona sawa tu kama ndo maisha alioamua kuyachagua ni sawa, hamna tatizo. Ona sawa tu kama ndo maisha alioamua kuyachagua ni sawa, hamna tatizo. Amefika kwa Michael anajitia mwema tena. Serikali imemtaka dada yake alipe naira milioni 5 kama adhabu tu, na dada yangu hizo hela hana kabisa. Jamaa akamwambia kama akishindwa basi atafungwa, na hiyo sio biashara yako, mwache atumikie adhabu yake. Lakini bado anabaki kuwa dada yangu licha ya mabaya anayonifanyia. Najua unajisikia huruma kwa kuwa wewe ni mtu mwema, ila yote yatapita, hutoteseka tena, mwache atumikie adhabu yake. Huku dada naye anajaribu kuongea na afisa, yeye hajawahi kumpiga ndugu yake kabisa. Afisa akamwambia ukitaka tumalize hili swala kibingwa na usilipe hiyo naira milioni 5, njoo nyumbani kwangu usiku wa leo. Nije kwako kivipi yani? Afisa akamwambia acha utoto wewe, fanya kuibuka nyumbani. Kwa hiyo hujali kuhusu ukweli, unachowaza ni kuuridhisha mwili wako. Ukweli gani eti? Macho ya yule mtoto kabisa yanaongea ukweli, unamnyanyasa sana. Daphne aligoma ile swala la kuibuka geto usiku bana, kama mbwai iwe mbwai tu. Baada ya pale akarudi kwa Michael kujaribu kuongea naye zaidi. Anasema hajawahi kumpiga ndugu yake. Akamwambia unawezaje kuendelea kudanganya wewe? Akamwambia mimi sidanganyi. Kiukweli sijawahi kumpiga huyo mtoto. Na ile nge ukaitolea wapi eti? Daphne anasema mwenyewe sijui. Michael akaona huyo dada muongo tu. Na vile kesi ishafika polisi, labda ndo maana anajitia mwema. Lakini dada anaongea kwa machungu sana. Jamaa pia haoni kweli. Michael akaanza kufikiria, au kweli dada husiki? Akamuuliza, je, una uhakika dada yako ndo huwa anakupiga? Anasema ndiyo. Na kwa nini nidanganye? Au kwa nini niongee uongo mbele ya dada yangu? Ndiye pekee niliye naye. Huyo mtoto kweli ni nyoka, wala sio utani wazee. Basi Michael akaona labda Daphne alitaka kujitetea ili asikutane na mkono wa sheria. Leo Phoebe kafika nyumbani, dada kaamua kuvaa sura ya kazi kweli. Kanyanyuka na kisu mzee. Akamwambia miaka 10 nimekuwa nikikulea kwa mateso makubwa sana. Leo nataka nifungwe. Sema ukweli ni kurekodi hapa, nikawaonyeshe polisi. Hiyo ngea ulitoa wapi? Siwezi kufanya huo upuuzi. Ongea nitakuumiza ujue. Niumize. Na kitumie kisu chako. Phoebe nitakuumiza. Na mimi nataka uniumize. Na ukitumia hicho kisu, kama jina lako ni Daphne, basi niumize. Unajua nini? Akachukua kile kisu akajikata peke yake, kisha kakatoka mbio pale. Kesi ikafika kwa Michael. Umewezaje kumfanyia ndugu yako kama hivyo? Unamkata mpaka kwa kisu? Akamwambia sijamkata, nilimtisha ongea ukweli tu, ila akajikata mwenyewe. Michael akaona huyo dada kweli chizi. Yaani ndugu mtu ajikate kisa dada yake, inakujaje hiyo? Daphne alipelekwa kufungwa polisi kwa makosa ya unyanyasaji, makosa ambayo kiuhalisia hahusiki nayo kabisa. Huku Phoebe eti ndo anajitia kuamka, anauliza nipo wapi na imekuwaje nipo hapa, dada yangu pia yupo wapi? Akamwambia usiwaze, hutoteseka tena, yupo kituo cha polisi sasa hivi, na kingine mimi nitakuadapti uwe mtoto wangu, nasubiri tu taratibu za kisheria, lakini kuhusu dada yako ndo kashaenda kutumikia adhabu yake. Basi Phoebe akafurahi kinoma. Baada ya muda akapigiwa simu na akaambiwa kwamba hawezi kumwadapti Phoebe kwa kuwa bado hajaoa, hivyo Phoebe atapelekwa kwenye vituo vya watoto yatima. Phoebe akasikia hiyo nini, akatoka mbio kufika pale kwa Michael, akamuuliza kwenye kituo cha watoto yatima, si ulisema utaniadapti wewe? Michael akajibu imeshindikana, haiwezekani mpaka angekuwa na mke na hawezi kupingana na serikali, ataenda tu huko kwenye vituo vya watoto yatima. Unajua nini, niliona wewe ni mtu mwenye msaada kwangu, lakini kumbe nilikosea. Amekuja nyumbani na anaanza kujutia makosa yake. Pia kaona pengo la dada yake, ataenda kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Ila swali linakuja tena, swali muhimu kweli, kwa nini anamchukia dada yake kiasi kama hicho, kama wakuzaliwa pamoja vile? Na dada yake kila mara amekuwa akimwonyesha upendo, kumjali, unyenyekevu, lakini yeye anamchukia tu. Kwa nini imekuwa hivyo? Michael akamfuata huko huko kwao, akamwambia kwamba nitakuwa nakutembelea kila siku huko kwenye kituo, sitakuacha ubaki peke yako, kuliko uendelee kukaa na huyu dada yako katili.
Akasema dada yangu sio katili, nilidanganya yote, dada yangu hajawahi kabisa kuniumiza. Michael akaona labda anaongea hivyo ili dada yake arudi. Akasema hapana, alijikata mwenyewe na ile siku yeye mwenyewe ndo alijipiga kiatu, wala dada yake hakumpiga kabisa. Ah, unawezaje kumfanyia hivyo dada yako na kwa nini yani? Akasema ni wivu tu. Wivu? Wivu kwa dada yako mwenyewe nini yani? Akasema ni wivu tu. Wivu? Wivu kwa dada yako mwenyewe? Binadamu gani wewe? Hapo Michael akajua kashalikoroga tayari, inabidi sasa aende tena kumsaidia Daphne atoke kule kituo cha polisi. Haikuchukua muda, mchizi pesa ipo bana. Akaenda kwele akamtoa Daphne kule, akamwomba sana msamehe, kwani hakumwamini toka mwanzo. Akafika ndani, Phoebe anaomba kwa magoti kabisa asamehewe na anaahidi kuwa mstaarabu kutoka leo. Dada akamwambia wewe ni mbinafsi sana, umesema ukweli baada ya kusikia utaenda kukaa kwenye kituo cha watoto yatima. Akaondoka pale, hataki msamaha wake. Baada ya pale Phoebe akamrudia mpaka Michael, pia anaomba huku asamehewe, hakutakiwa kufanya vile alivyofanya. Michael akamwambia huo msamaha mia unistahili, kama kuna mtu kumwomba msamaha basi ni dada yako mwenyewe, nenda kamwombe dada yako msamaha. Akamtimua nyumbani kwake pale, akamrudia tena Sister Daphne, bado anaomba asamehewe. Dada akamuuliza kwa nini ulifanya vile? Akaanza kufunguka kwamba kipindi ambacho dada yake alikuwa anasoma pale shuleni alikuwa smart, mwenye akili, mrembo pia. Walimu kila mara uwaga wanamuongelea, tena wanamuongeleaga kwa mazuri kabisa, lakini ikifikia ni suala la kumuongelea yeye wanamuitaga mchafu, asiyejitambua, na kiuhalisia hayupo hivyo, anajitambua, ni msafi. Hii imekuwa ikimtengenezea wivu na chuki, na amekuwa akishangaa dada yake ni kila mtu anampenda na kila mtu anataka kujenga urafiki naye. Ndiyo maana alifanya vile ili kuiridhisha nafsi yake, na alipokutana na Michael alihakikisha Michael anamchukia kabisa dada yake, na tena akahakikisha mpaka dada yake anafungwa, lakini kumbe alikuwa anakosea, hakujua alitendalo. Dada akamuuliza kwani shule uwaga unaendaga kusoma au kusikiliza hayo yaliyopo nje ya mada? Sikiliza ya darasani, yaliyopo nje ya mada achana nayo kabisa. Na kwa nini ukuongea na mimi? Mimi ni ndugu yako. Nini maana ya undugu wetu basi kama utashindwa kuniambia shida zako? Kakaomba kweli kasamehewe na kakaahidi akatarudia tena. Hata hivyo Daphne anampenda kweli ndugu yake, akamkumbatia pale, ndo yeye tu aliye naye. Hata shule uwaga yupogi kipweke sana. Junior alishachaga kabisa kufuatana naye. Leo akamfuata akamwomba warudi kama zamani, wawe marafiki. Na kingine akamwambia kama akitaka kuja kwao nyumbani basi aje muda wowote ule anaojisikia yeye, anakaribishwa kabisa. Unakumbuka mahusiano ya Daphne na Michael yalikuwa yanaelekea kukua. Leo kawaita na akamwambia Daphne ile kazi imepatikana, tena kazi ya maana kabisa, na atapigiwa simu so muda. Phoebe na kenyewe kakaomba samani kwa Michael pale. Michael akamwambia kama dada yako kakusamehe, mimi ni nani nisikusamehe, ila kama usije kurudia tena kufanya kama uliofanya. Wakiwa bado wanaongea pale, akapokea simu na kaitwa kazini, aanze kazi siku inayofuatia. Mwisho kabisa dada akapata kazi aisee, lakini kwa nguvu ya Michael. Na kama kuna mapenzi au ndoa, basi hiyo ni mipango ya Mungu. Na hapo ndo unakuwa mwisho muhimu vinaitwa Sister Sister. Ila mimi naomba nikuambie kitu, kujiuza sio chaguo la mwisho la wewe kujipatia kipato. Uheshimu mwili wako kwa faida yako ya baadaye. Leo utaburudika kweli na utapata hela nyingi sana, lakini kesho utakuja kujutia. Niandikie maoni yako pia. Je, wewe unaonaje kuhusu hili? Na vipi kuhusu Phoebe? Alistahili msamaha kweli au kangefundishwa adabu kidogo?